Nataka nikwambie hivi kwamba lazima ifikie hatua kwenye maisha yako ujue kwamba chochote unachokipenda, chochote unachoumiza kichwa kwa ajili ya hicho, chochote ulichokibeba ndani ya moyo wako, hicho kitu kama si cha Mungu kitakutesa, kama si cha Mungu kitakuhangaisha, kama si cha Mungu lazima uteseke. Kulingana na kanuni inasema hivi kwamba kitu pekee cha kubeba ndani ya moyo wako ni Mungu tu, si mwanadamu, si tukio, si tatizo, si maumivu wala jambo lolote hapa duniani. Watu wengi hawafanikiwi hapa duniani si kwa sababu hawana uwezo wa kufanikiwa. Watu wengi hawapendwi hapa duniani kwa sababu si kusema hawana mwonekano mzuri, si kusema hawana kitu kizuri kwenye maisha, hapana. Ila unapokuwa mlevi wa kitu,